Mtazamaji wa W News International, kama kawaida timu imekamilika hapa. Mimi ni Orest Kao, niko na
Big Daddy David Rikiza Runyegina.
pamoja
Kevin Rafa Nzungu.
na tunapokutana hapa tunakuwa na mengi ambayo ni ya kuwafahamisha, hususan kwenye nyanja za kimataifa na hata kitaifa. Sisi huwa tunaangazia mambo yanayoendelea kule, lakini leo tutaangazia mambo kadha wa kadha, likiwemo la handaki jipya lililogundulika. Zungu ulituambia tunakoelekea mambo yanaweza kapoa. Kuna kupoa huku kweli?
Kwa jinsi picha ambavyo linaenda ni 30 kwa 100.
30 kwa 100.
Kwa sababu yani ni 30 chini ya 100 kupoa.
30 kwa wapi mie kwa?
Kwa maana ya kwamba asilimia 30 labda, lakini asilimia zaidi ya 70 haya mambo jinsi ambavyo yanavyoenda yanaenda yakiwa bado na moto, kwa sababu bado misheni mbili kubwa Israeli hajafanikisha kwenye hii vita mpaka hivi sasa. Habari kubwa ni sawa, wanasema wamegundua handaki, lakini handaki sio mission ya vita ya Israel. Mission kubwa mbili, ya kwanza ni kulitokomeza kundi la Hamas, ambapo walisema kupitia Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Mission ya pili ni kukomboa wale mateka ambao wamesalia. Sasa mpaka hivi sasa kundi la Hamas bado lipo, linafanya kazi, wanapigana nalo kule Gaza, lakini bado mpaka hivi sasa mateka wameshikiliwa. Kwa hiyo kwa mafanikio ya jeshi la Israel, sawa, wanafanikiwa kuharibu miundombinu ya siri ya Hamas na kugundua vitu kama mahandaki, ni sawa, lakini bado unaona kabisa wana kazi kubwa ya kufanya ambayo ndo mission yao kubwa katika hivi vita. Lakini wakati wakiwa na hiyo kazi kubwa ya kufanya, wanakutana na upinzani kutoka kwa baadhi ya jumuiya za kimataifa, kwa sababu wanaoathirika wengi ni wanawake pamoja na watoto. Kwa hiyo kiu yangu kubwa mimi ningetamani kusikia jeshi la Israel limegundua sehemu ambapo mateka wapo, ambapo mpaka hivi sasa imekuwa ni fumbo, au wamepambana na kuweza kulisogeza nyuma kabisa, kuliondoa Gaza kundi la Hamas, kitu ambacho mpaka hivi sasa hakijafanikiwa. Na ndio maana nasema huenda tupo kwenye 30 chini ya 100 kwenye hatua ya kupoa, lakini imekuwa ni vita ambayo haitabiriki. Unaweza ukashangaa baada ya siku nyingine tena tunaamka na taarifa nyingine tena kwamba labda wanakaa mezani kuweza kuja na mpango mwingine tena wa kubadilishana wafungwa pamoja na wale mateka. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni vita ambayo inapiganwa hapo hapo, lakini malengo makuu bado hayajatimia. Hamas wako wanafanya kazi, bado wanashikilia mateka. Israel bado wanashambulia, wanaoumia ni wanawake pamoja na watoto.